A number of factors are there, but of course, due to time, by the way, like in a normal class, this is about half a day, not less than half a day, to take people through. Waelewe what is IMDG, what hazards for each particular class. But here it's like a compressed message, compressed lesson.
Njoo baba, nataka ufanye baba. Wewe ndio utakuwa namba 4.
Tuna mafunzo zaidi ya kuweza kuzima moto wakati mikasa imetokea, na sio moto peke yake. Mkisikia zima moto, sio moto peke yake. Kuna incidents zingine ambazo hutokea kama ma accidents kwa barabara, sisi tunaenda kufanya rescue pale.
Tunashukuru County Government kwa huu mradi wamefanya. Hii project imekuwa ni kubwa, maana pia kwa sasa tutakuwa Taita Taveta tutapata ma investors kutoka nje. Maana ilikuwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu mtu kuja kuwekeza hapa Taita Taveta, maana akiangalia kama amekuja kuwekeza, mfano kama ni factory ameweka mahali, inakuwa ni ngumu kwa yeye anakuwa ile kazi yake haina ile security, kama kutokana na mambo kama ya moto ikitokea, ajui atapata msaada wapi wa kuzimisha moto kama ule. So unakuta factory zile zinahamishwa zinapelekwa mahali kuna vifaa kama hivi. So hii ni kwa Taita Taveta tunaona ni jambo kubwa sana Bwana Granton Samboja amefanya, maana pia ma investors wakiona hivi wataleta viwanda hapa na pia itakuwa pia itasaidia pia wananchi kupata kazi.
Hapo zamani ilikuwa ukilala usiku unapigia simu, unajua anzia wapi, ukienda tunapiga pale kwa Tavevo ndo twende tuzime moto, lakini saa hizi ni haraka, unapiga simu gari moto inakuja kuzima. Sisi tunashukuru sana sababu saa hizi hata biashara watakuwa na confidence ya kuinvest, na tunazidi kuambia kuwa wananchi kuwa saa hizi wako na confidence na sisi, kwa sisi tumejifundisha, tumekuwa kazi Jumatatu, tumejifundisha mambo mengi sana.
I think we are being digitalized in terms of fire safety. So we keep the same spirit as we are moving on, and we try to prevent the fires even from our homes, and to try to teach the public on how to behave when it comes in terms of fire, because we've been seeing several cases of stone throwing wakati wa moto, so that we discharge our duties promptly.
It's my belief that that which you have done will put into use. It's my belief that you'll work as a team. I'm saying a team because over here we have people from Tavevo, over here we have people from fire services, over here we have people who are in enforcement. Am I right? Yes, sir. So I'm pretty sure that, don't even forget, I don't want to forget that the guys from TTU, they've been very, very good. Mzee, umefanya kazi mzuri. I'm saying that because we discussed yesterday, I saw his talent, and today morning, the rest of you saw what he's made up of. Si ni kweli? Yes, sir. Vile imefanya turnings, one ni kitendo. Then 2, 3, regulation pause. Then 1. Just remember that. At any given time, 1 ni kitendo. 2, 3, regulation pause. Then 1. What wiki nne? 1, 2, 3, 1. Now, very, very sharp. So I think it's a case I have, to me, I'm seeing if we harness our expertise together, I'm looking at county government, I'm looking at TTU, then we're actually heading somewhere. That one I'm very sure of. We'll maybe discuss with the concerned staff to try and see if it's very possible for him or any other instructor in this institution to be frequenting the fire services, the fire station, so that at the end of it all, you practice and become very cohesive. I enjoyed this issue of, is it Maimuna? Sisemi, Tosha. Because at the end of it all, it's actually building up teamwork. And teamwork in this profession is key to success. The moment you feel I know more than the other one, and he's not, he's a liability to me, then you don't achieve. But if you believe the one who has a weakness, pull him up or pull her up, then be the same level, then definitely, the word is definitely, you'll achieve your objective. So I want to thank everybody who has been here. This one week you are here, I would say has been marvelous. Your support has been very, very good.
As we build our capacity, in future we'll also be the trainers of trainers. Just as I said yesterday, the team which we have been training here, our plan is you'll be trainers of trainers. Whoever additional staff will be getting in the fire section will be building our own capacity using the skills we have acquired from the two trainings we have been having. I think this is the second one after the other one which we had at the showground. So the element of teamwork, cooperation, Sacrifice, determination, and respect. Those are the things which will make us move forward. As you have seen from our composition here, we have Tavevo, we have our county fire team, we have also incorporated our enforcement, because issues about fire is not just fighting that fire. There are the issues of mitigation, prevention, we talk of inspection. So we'll not be looking for anyone else outside to go round the shopping centers and other facilities to do inspection, because when the moment you have those fire equipments installed in our premises, in hotels, wherever, we must ensure that at any given time they can be used. The foam which is inside are still active, or maybe there is no leakage. We check if maybe the fire apparatus installed in those buildings, maybe there is a connection to water. So there are a lot of things we'll be doing after this particular training, which will also be helping you to learn as we go along. Because I've seen fire sector, there are a lot of issues. There's the fire science, understanding about matters fire, those water sources, how do you draw it, the hoses, how to fix. The last drill which you just did here on foam, and that one for foam is very key for you because we are having the truck highways, the Mombasa-Nairobi highway. That is where we have a lot of trucks, passing buses. There are a lot of activities, transportation activities. We have SGR. So in case of any incident pertaining maybe those particular vehicles, especially those ones carrying fuel, you'll be expected to put off that fire using the foam. So whatever we were doing there is very relevant. So any stakeholder will be passing through Taita Taveta will know that their investments are safe, because Taita Taveta, we now have the engines. The bit of the capacity building for staff we have started, and we thank God because now we can count over 20 trained officers. And we are building up. We'll be cascading this one even up to the grassroots level. We'll be having also maybe volunteers where you'll be going out of your way to train and sensitize people concerning issues of fire prevention.
Turn to your right and salute. Pull out.
Kuna mambo mengi sana ambayo tumejifunza kwa hii training. Kwa sababu firefighting, nilikuwa nafikiria labda pengine mtu anaenda tu anazima moto hivi hivi. Lakini kuna mambo mengi ambayo unajifunza. Kuna hiyo smoke, kuna types of smoke, kuna types of fire extinguishers. So kuna mambo mengi sana ambayo nilikuwa siyaelewi na sasa nimebenefit.
Types of portable extinguishers nilikuwa najua moja tu, sasa nimejua ziko almost 4 5. Ziko kama dry powder, wet powder, hizo na zimejua, na nimejua how to use them to fight fire.
Nachukua jukumu pia kuwashukuru watu wa KPA ambao ni our facilitators for the work they have done. They have left their works na wamechukua muda wote huu kutupeleka around. At least we have learned something. Plus team, na congratulate sana, mmetia bidii. At least saa hii na kitu na mimi naweza kuringia in the county kwamba ile mawe nilikuwa narushiwa siwezi rushiwa tena. Ile matusi ukiita, "Haya, fireman kitu gani? Huna gari, huna watu." Saa hii at least ukinipoint na mimi nitasimama nikuambie, we sisubutu tena.
TTU, thank you so much. You have got a very good department for engineering. And I'm putting it across that it's very important that now the county officials and the guys from TTU can work and see how best they can bridge the gap with respect to the items that are required to be in the first turnout. It's quite important, you know, because the adapters have to be machined, you know, it's quite important. You need to get some more branches, it's very important. And by so saying, I'm pretty sure when we work together as a team, then We are heading somewhere very, very positively. I'm sharing this with you because if we don't share this point, then we will not have added value to the college, which is not actually right. To the Taita County, still was a very small challenge, very small challenge. Yes, we have done good to have the fire engine. We have done good to train the staff. Consider maybe as you progress, try and give it maybe more consideration in terms of equipment acquisition, and then have clear structures with respect to the fire service.
Ni muhimu kwamba tuwe na mafundisho yanaitwa Chemical Safety and Security. Kwa hivyo hiyo somo tumeintroduce hapa kwa students wetu wenye wanafanya chemistry, wanafanya unit inaitwa Chemical Safety and Security as a whole unit, ili kujua mambo ya chemicals kwa lab inawekwa kivipi. Kuna zile zina ignite, kuna ingine ikishikana na mwenzake ikipata tu fumes inaanza kuignite. So tumeanzisha hilo somo na tukawa na mafundisho pia hapa Kenya. Kuna chama chetu kinaitwa Kenya Chemical Society. I'm one of the members, so nilikuwa trained kwa hiyo training ya Chemical Safety and Security as a TOT. So nikaanzisha hiyo program hapa. Tulikuwa trained na US Department of Defense. So huwa tuna hold training. So maybe another training tunaweza kuwa na that part of training ambapo tunahusisha watumizi na watu wa security, walinzi na even guards, because ni lazima wajue wanapokimbia kuzima moto wanazima moto aina gani. Nimesikia mmoja akisema types of extinguishers, maana unaweza zima moto wa chemical ukitumia another extinguisher ikarudi ikalipuka zaidi, si ndio?
KPA tunafuata your footsteps. Mahali mnakanyaga sisi tutakanyaga. Na ile mahali mlikanyaga kitambo mlishapita huko, mtuambie tupite hapo. Kwa sababu hii ni hatua moja ya ile tunaita soft skill. Soft skill ni ile mmekuja mmefundishwa, si ndio? Amewapatia ile knowledge wako nayo, si ndio? Acha kupatia ikiwa kwa chupa kama ati kesho utafungua uone tena. Eh? Lakini amewapatia hiyo knowledge, hizo skills, na tunatumai kuwa mmeshika sawa sawa. Sawa? Kazi yenu tu ni kufanya practice. So kuna zile elements zingine kama kwa PPEs, nafikiri mmeona tumesema sisi tunaanza, si ndio? Najua inasemekana mficha uchi asai, si ndio? So najua hatuwezi tukasema tuko sawa, ati tumetrain watu, tuko na engines, tuko na fire station. Bado kuna vitu zingine, kuna gaps ambayo tumenote mingi sana. So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Sasa tukifika hata mahali, najua pale nyinyi mnashughulika na mambo, zile vitu zote zinakuja hii Kenya, hata zile zinaenda Rwanda, Uganda, wapi, zinapitianga hapo kwenu. Hata saa zingine tunaona zingine zinavunjwa tu, maybe wenyewe hawajakuja kuclaim. Tunasema siku ile ikifika hata disposal, kwa sheria za Kenya zile za procurement, kuna kwa ni disposal to public entity. You can even do disposal to staff. So nasema mkiona zile disposal maybe zinakuwa inafanyika KPA hapo, na ni vitu inaweza tufaa, kwa sababu saa zingine ni vitu mpya. Zile za moto zote. Zile za moto zote mfanye nini? Mkumbuke Taita Taveta. We'll come and put them into use.